Uf. Ee Mungu, jua leo limetoka vizuri, japokuwa kuna manyunyu manyunyu, lakini shida hivi hivi. Mimi Mwenyezi Mungu, kuna nini nimekosea jamani eh? Yaani kila kukicha nyumba hii imekuwa nyumba ndo maradhi, kila akipona huyu kaugua huyu, nikipona mimi kaugua mtoto mwingine. Yaani imekuwa ndio, utafikiri ndio kijiji jamani cha maradhi kinachozaliwa maradhi kweli. Basi haya, tuna maradhi, basi tupate hata pesa. Pesa hakuna. Ukifanya biashara, ukiuza nyanya, nyanya mpaka inaoza, unaamua kuitumia mwenyewe kweli jamani eh? Nimejaribu hapa msingi tu wa sabuni ya maji, sabuni za maji nimefulia mpaka zikaisha lita 20. Pana mazuri kweli ya Mwenyezi Mungu, nione basi na mimi nimekosea wapi au nimekanyaga nini mimi ya Rabi? Nyumba inamomonyoka inaenda kuisha, na hii ikianguka hii nimefunikiwa humu ya Rabi. E Mungu nione ya Rabbil Alamin, kuna nini hapa katika dunia hii? Wengine mbona wanafanikiwa ya Rasulullah, wengine wanafanikiwa, niende wapi au nifanye nini? Sielewi kabisa jamani, mpaka nimekuwa kama kichaa. Ni nini lakini jamani?
Hodi, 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 hodi. Kongoro.
Gonga.
Hodi, hodi, hodi.
Karibu, karibu, karibu tupo. Mungu wangu ya Rabbi.
Uko ndani?
Nimo ndani napika pika ama nini, tunajua tena ndugu yangu. Karibu. Karibu babu.
Kweli napiga piga hodi, unajua muda huu naona na michemsho michemsho.
Sasa hebu ngoja nikwambie, maana hapa si yani, hebu twende tukakae pale kidogo.
Naona mapishi mapishi nayo ndio hivyo tena.
Mapishi mapishi, ndugu yangu, njoo tukalie hapa. Njoo basi tukalie huku. Njoo tukalie huku, kuna kakimvuli mvuli kanini nini, tukalie hapa. Karibu. Karibu.
Kwa kweli hata
Kaa hapa, kaa, kaa.
nafikiri napata muda dada wa kukaa chini mimi. Yaani muda huu akili imekuwa songo mbingo, yaani mbele nyuma nyuma mbele.
Sawa kakaangu.
Yaani kwa kweli tafadhali, yaani nipe sakalali ni mauta, yaani ahera sipo duniani inatafutwa. Yaani hali imekuwa ngumu kiasi kwamba pa kumkufuru aliye juu ya vyote huyu.
Hapo umeongea jambo la maana kweli.
Yaani nachanganyikiwa.
Yaani mimi umefika humo ndani umenikuta mimi nalalamikia maisha. Kula kumekuwa kugumu. Nyumbani kwangu hapa nimekuwa ndo kijiji cha maradhi. Kila likitoka hili na kuja hili. Mtoto akipona huyu anaugua huyu. Asipopona watoto nimeugua mimi. Toka baba yao ameugua ni wa yala yala kila kunapokucha.
Subiri kidogo. Halo. Ndugu yangu. Nimeleta kondoo mwenye mkia kama tumbili. Ukaniambia nilete kuku ambaye amevaa hizo, nimeleta. Haya, ukasema ukataka ng'ombe ambaye anaweza kawa na rangi ya buluu. Nimehangaika nimemkosa. Ukaniambia nilete mkaa wa rangi. Na mkaa Afrika huu ni mweusi tu. Huyu bwana huyu mganga huyu. Nilijaribu kuhangaika, huyu anapatikana Sumbawanga huyu.
Sawa kabisa.
Akanieleza kwamba lete vitu hivi. Nikahangaika hangaika mpaka nikapata. Mpaka nafikia hatua kushuka. Yaani kiasi nilichokuwa nikapata nampelekea. Mpaka leo bado hali ngumu. Yaani nahangaika yani.
Kuna mganga hapo hapo, ngoja nikwambie, kuna mganga yuko Bariadi.
Twende huyu, yani bali
Yaani yule mganga wa Bariadi nasikia ni kiboko kwa. Sijaenda. Sasa kibaya zaidi anataka pesa nyingi. Umeona?
na hilo ndo tatizo. Pesa si tatizo. Kikubwa je, ana uwezo wa kufanya hayo ninayokusudia?
Wanasema ana uwezo, akisema neno linakuwa siku hiyo hiyo, hachelewi. Ila sasa mimi tatizo ni kwamba je, naenda nani ananipeleka? Maana mimi sijui chochote.
Mimi nimekata tamaa, maana kama kuhangaika mimi ndo nimehangaika. Kuna nganga aliyekuwa buluu, wa njano, kaskazini, mashariki na magharibi. Nimemaliza mpaka nilipo hapa. Nasubiria yeye aliye juu ya vyote yeye afanye maamuzi yake. Maana mimi
Mimi nimeenda kwa mashehe na mashehe nimeshachoka sasa.
yani kwa
Hodi, hodi, hodi.
Karibu.
Asalamu alaykum.
Jirani, karibu.
Asalamu alaykum, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam kaka yangu.
Wa alaikum salam. Oh, ustad.
Hali vipi? Kwema.
Karibu kaka, karibu kaka yangu.
Habari ya siku bwana.
Salama, habari?
Salama tu.
Heri bwana, nashukuru Allah aliye juu ya
Ndio.
Karibu tupo kaka yangu.
Ndio, ndio jamani kweli.
Ni heri.
neema tu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah kwa kweli.
Inanyesha nyesha hii. Yaani unajua wakati huu hali ndio hivi.
Mambo si ndio tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea. Sasa hivi natoka kwenye biashara zangu huko na kilimo, naona Mwenyezi Mungu amejalia kilimo changu kinakwenda vizuri inshallah.
Magumu yapo. Na umebadilika. Alafu nakuta muda mchache tu chenga mbili huyu sina njua mimi.
Ndio nasema.
Sisi kwetu bado ugumu ugumu tu. Yaani ndio najaribu kutafakari, kuna mambo ambayo huwezi kumueleza mtu akakuelewa, maana ni la kwako inabidi uwe nalo tu rohoni.
Ndio, ndio.
Dada huyu nimekuja hapa nimekuta naye analalamika. Anasema maisha yamekuwa magumu, biashara imegoma.
Wewe nao unaongea na mtu mwenzio ushajua alishajiunga sehemu nyingine.
Ni maneno tu walisema tu kwamba eti wewe wanakuita Musa Masoni.
Nani?
Musa Masoni.
Musa Masoni ndio.
Mafiliso Mason.
Filimasono, Filimasoni.
Freemason.
Mafanikio.
Wewe unatudanganya, ushajiunga huko, una lolote.
Hapana, hapana.
Unakuja kutuongopea tu sisi.
Hapana mama yangu, ngoja nikwambie.
Kumbuke na Mungu kutembea.
Unasikia? Hapana. Ni kweli watu lazima wahisi hivyo kwa sababu ya kuona labda hali yangu ya kipato imebadilika, maisha yangu yamebadilika, maradhi sasa hivi hamna, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenionyesha pa kwenda.
Njoo tu tuongopee, haya tuongopee. Si umeamua kutuongopea, tuongopee.
Mimi sio kama nawaongopea. Ngoja niwaambie ndugu zangu, mzee.
Danganya na lolote.
Hamisi nze maisha tu ndio hii katika kupambana pambana, lakini mimi na miaka 12 tu. Nisema tu hali imekuwa ngumu. Kila ninaloshika halipatikani. Yaani mpaka unafikia kumkufuru.
Sasa ngoja nikwambie. Mwenyezi Mungu amefanya jambo jema, tumekutana na nyie mmeniambia, nimejua. Kwa sababu sasa hivi ili ufanikiwe ni lazima uende sehemu sahihi, na sehemu sahihi si pengine popote wala si kwa mtu yoyote, bali ni Abu Jadawi Islamic Dua Center. Mimi mnavyoniona,
Ndio iko wapi?
Tebu jadau.
nilikwenda kwa Abu Jadawi Islamic Dua Center nikahudhuria kwenye dua.
Tuambie sasa ni wapi?
Kwanza dua, yani dua hiyo unaposema dua tu, yani dua hilo linapitia upande gani?
Sasa tuambie nani? Ndio tumeshafanya madua mpaka tushachoka.
Maana tuna imani, yani sisi mashehe na mashehena
Ah.
Sasa
wanapiga dua, yani mpaka unaweza kukuta njiwa anageuka kuwa kuku.
Kuku.
ndio, lakini pamoja na hayo, sio mashehe wote wana kipawa na karama za kuomba dua. Sheikh Abu Jadawi ana karama na kipawa cha kuomba dua, ikawa na ikawa na ikawa. Tarehe 31 mwezi huu wa 12 ana dua kubwa sana, kubwa mno, kubwa mno. Nikisema kubwa ni kubwa hasa, kubwa kweli kweli, ya mafundo 12 ya kufunga uchawi wote binadamu ambao amefanyiwa ama ambao amerogwa, amerogorolewa, amerogwa katika miaka yote na mwaka huu, na kufungua dua hiyo hiyo mafanikio ya mwaka unaokuja. Yani ana
Yani mafundo 12 ni kufungua
ni miezi 12.
Mzani mchezo wewe.
mafundo 12 katika kuifungua matatizo au mambo aliyofanyiwa mwanadamu ili uwe ugumu wa maisha yake katika mwaka uliopita, ina maana 2023 kuelekea 2024. Lakini vile vile na kuna kufungua mafundo 12 hayo kufungua mwaka ujao, yani ambao kwamba una matatizo.
Kufika ya mafanikio.
Shingapi?
Hiyo mpya hiyo.
Shingapi?
Sikiliza sasa,
Hiyo mpya.
Shilingi ngapi?
usitangulize ile dua, ni bure.
Ah,
Wewe kuna dua bure wewe.
Mimi
bure wewe.
Wewe ndio
nakwambia hivi,
Watu natoa mamilioni ya hela aseme afanye bure.
yani wewe ndio una uongo yani wewe una uongo unautoa kwenye kompyuta ambao haujatumika kwenye mtandao. Wewe kuna dua la bure wewe.
mimi nakwambia hivi, Sheikh Abu Jadawi mara nyingi anafanya dua kubwa bure. Maana kama ni pesa anapata pesa Mwenyezi Mungu ambazo anamjalia, isipokuwa sasa dua hiyo ina vitu vitatu uende navyo.
Kama
Uende kwanza kabla ya dua, umesikia?
shuka,
Dua unatakiwa kwenda kwenye dua na vitu hivi vitatu.
Vitu vitatu.
Cha kwanza ni kwenda na kitambaa mita 1, kitambaa cheupe.
kama ambacho hakijafanya kazi.
Hapana,
Unanunua dukani kitambaa cheupe
Aha.
kitambaa hata wax, yani
mita 1.
Si ndio nauli.
wax, unakwenda na wax au
Angalia sasa umeshasema kitambaa kipya cheupe.
Kitambaa cheupe mita 1.
sawa.
Ehe.
Alafu unakwenda na mchanga kidogo tu.
Wowote ule.
Mchanga.
Mchanga.
Ehe. Mchanga, mchanga. Hujui mchanga kama huo.
Wanasema Mwanza kuna mawe lakini mchanga popote unapatikana. Ni vitu rahisi rahisi tu.
Ehe.
Sawa. Alafu mwisho unatakiwa uende na shilingi 10,000
Ha?
kwa ajili ya hiyo dawa ya mafundo 12 sasa.
10,000
10,000 tu.
10,000 tu
10 ya Tanzania.
Moja.
moja tu ya Tanzania.
Wewe
Alafu utapewa mti mkavu.
utachekwa.
Sikiliza, utapewa mti mkavu ambao huo mti ukiweka kwenye maji ndani ya masaa kadhaa, huo mti unachipua kuonyesha mafanikio yako ya mwaka unaokuja.
Alafu baba uangalie umri wako na sura ulivyo na watu wanavyokuamini.
Na bila kutudanganya.
Uongo unaokuleta huu unafezeheka dunia. Yaani wewe unaitia dunia.
Ndio,
Mti mkavu ambao ulete ukae siku 7.
Yaani gome linaota.
sio siku saba, sio siku saba.
Mti si gome, mbona unaelewa?
Na nasema hivi, sio siku saba. Ule mti baada ya dua ile 10,000 utapewa hiyo dawa, utapewa na mti. Huo mti ukienda kuuweka kwenye maji masaa kadhaa, Huo mti sio siku, masaa kadhaa, huo
Sio siku, masaa.
Huyo mwamba huo.
mti unachipua.
Huo mwamba huo. Abu Jadau.
Sawa. Abu Jadawi Islamic Dua Center
Abu Jadau Islamic Center.
Huko ndo kwa kwenda sasa. Huko
Anapatikana wapi?
anapopatikana, hilo ndio swali la msingi. Abu Jadawi anapatikana mtaa wa Mbugani.
mtaa gani?
Mbugani.
Mbugani ukishuka Nata, sawa, msikiti wa Wahindi kuna kona.
Wana Mimi amesema Mbugani, kajua majarubani.
Mbugani hata mimi niko nilikuwa tunalima mpunga. Yaani inamaanisha
Sikilizeni
Mbugani ehe.
anapatikana mkoa gani kwanza? Ndio hicho.
Mwanza hii, yaani ukishuka Nata kama unatoka Igoma, Magu, Musoma, Tarime, Sirari, Kenya,
Sawa.
Kwa hapa Mwanza sasa ndo zungumzia.
utapitia ukishuka Nata, msikiti wa Wahindi unakata mkono wa kulia.
Sawa. Sawa, mkono wa shehe, sema mkono wa shehe.
Mkono wa kulia ukinyosha moja kwa moja mpaka yalipo majengo ya BAKWATA na soko kuu lilipohamishiwa.
Hii sasa pale ndio wanapaita nani milongo au sio?
Nyakabungo inaitwa ile.
Pale panaitwa Mbugani.
Mbugani.
Mbugani. Sawa, yaani ofisi ya BAKWATA mkoa.
Ya BAKWATA. Sasa ukifika pale, ukimuuliza muuza samaki, ukimuuliza bodaboda, ukimuuliza mtu yoyote pale, kuna bango kubwa utaona Islamic Dua Center Abu Jadawi.
Sawa sawa jamani. Bujadawi.
Umefika. Kwa hiyo ukishafika pale, hiyo dua
Kuna siku nilipita pasoko pale nikakota wameandika hiyo Abu Jadawi nini. Ile
Islamic Dua
Unapajua we naye, tulia, uongo.
mimi nilikuwa sijui, alafu kwenye radio nanisikiliza kwenye radio siku moja nilimpata ile mimi saa 6 saa 3 siku.
saa 5, saa 4.
Saa 5 alisema mwenye kulogwa sijui kwamba mke ameamua
Sasa ndo twende sasa.
Sasa pale
Kuna unajua wewe. Kumbe anapatikana Mwanza.
ndio mimi nimeenda pale nimesomewa dua.
Mimi nilikuwa najua tayari uko Freemason.
Kwa hiyo kuna kufunguliwa, kuna dua utafunguliwa milango ya riziki, milango ya mali, milango wa kazi, mlango wa afya, mlango wa ndoa, vyote.
Ya Mungu. Tunaotaka kuolewa. Yaani kama sisi.
Maelezo marefu, muda ni mchache. Tunaomba tu taratibu hiyo, tarehe ngapi ambayo pale unakuwa
Tarehe 31 mwezi wa 12 kuanzia saa 1 asubuhi ndio dua inaanza.
kabla
Maana sasa asubuhi tutasalia pale.
tarehe 31 ni nyingi. Naweza nikaruhusiwa kwenda hata leo kuanza mpaka ikifika tarehe 31 najiunga nao
Ni
Tayari ishaanza.
wenzangu.
ruksa kwenda sasa hivi kwa ajili ya kwenda kupata taratibu
Aha, hayo ndo maneno.
Na je, utaratibu wake anatibu watu wa Mwanza tu?
zingine. Abu Jadawi anatibu mpaka watu waliopo Marekani kwa njia ya online, Yemen,
Ah, bwana wewe. United States of America.
Uingereza, Saudi Arabia, nani Omani,
Uingereza kwa mama mzazi Elizabeth.
Bawe sasa utalipigia kelele masikioni, hata tusikilize vitu vya maana.
sawa, Uganda, Kenya pale kwa mzee Kagame, Rwanda.
Sasa naona no,
Watu wanakuja mpaka kutoka Zanzibar.
Baba.
Nyinyi mmekaa hapa, alafu matokeo yake mnakuwa mnatuambia sisi mafrimasoni.
Wanasema ngoja. Ngoja kuna imani inasema vitabu vyote vinasema kwamba umkoseaye muombe msamaha.
Hapana.
Tunaomba tuombe msamaha.
tunaomba tusamee kwa sababu mimi nishajua wewe ni Freemason.
Tulikuwa tujui hiyo siri hiyo ambayo ya Sheikh Abu Jadawi huyu ndio anafanya mambo ya ajabu pa kufikia hatua 10,000. Wakati mimi nimeuza mbuzi nimeleta mpaka nilikuwa namwadisia.
Hebu sasa subiri. Hebu njoo hapa nikuulize. Hivi mimi nikienda pale nitapata mme?
Vyote unapata.
Maana huyu jamaa muongo leo sitaki ni
Dua
Ngoja
muongo.
zake ni makubuli.
ngoja kwanza. Kuna dawa ambayo hivi hata huyu dawa yataloga vipi wanaume wenye kwa umri huu kweli?
Na yeye atapata tu, Mwenyezi Mungu anampa kila anayemtaka.
Kwa kweli.
Na kila anayemjalia ndo mwenye kumpa riziki hiyo.
Kila mwalimu ana mwalimu wake. Kwa kweli unaweza kupata makufila.
Sasa labda tu sasa.
Kwa hiyo mimi niwaambie ni cha msingi, msipuuzie kwenda kwa Abu Jadawi, Sheikh Doktor anaitwa
Sasa kaka,
Unaweza ukaanza uchizi akatoa wazo msibani. Kwa kweli leo umeleta vitu vya msingi sana.
yani kwa kweli Mungu akulipe.
Yaani
Mungu akulipe.
yani yule anaitwa Doktor Sheikh Abu Jadawi, Doktor
Na hapo rudi hapo nani?
daktari. Sasa yule jina dogo huyu anaitwa Mwamba.
Na huo ni mwamba au chuma chinkake.
Wa Afrika Mashariki na Kati, huyu anaitwa Mwamba huyu. Huyu tumpe jina aitwe Mwamba, Mwamba.
Mwamba au chuma chinkake.
Hii inaitwa Sheikh Abu
Abu Jadawi.
Abu Jadawi.
Jadau.
Nani semeni tena?
Mwamba au chuma chinkake, Abu Jadawi.
Abu Jadawi.
Jadau.
Nani?
Abu Jadawi.
Jadawi. Nani?
Abu Jadawi.
Abu Jadawi Islamic Dua
Abu Jadawi. Abu Jadawi.
Center.
Abu Jadawi.
Jadawi.
Sisi wa Makonde inaitwa Abu Jadau, Abu Jadawi.
Sasa
Mwamba wa Afrika Mashariki na Kati. Mambo makubwa, fedha ndogo.
come on. Mama makubwa,
Nahisi maisha yani kwa kweli.
naona kama vile tayari shatibiwa tibiwa.
Kwa hiyo mwakani mtakuwa na milango ya afya njema, biashara zitaenda, mali mtapata, biashara
Nitafungua na duka la kuuza majalabibi.
Haya, sasa iwe.
mtafanya. Mimi ya kwangu ni
Tayari basi nenda.
Ile
hayo tu jamani.
Sawa, haya kaka.
Haya.
libebe.
Ila Mungu atusamee.
Mungu atusamehe.
Unajua tumefanya tumemkashifu kaka, mimi nilijua tayari ishakuwa Freemason.
Kwa kweli hata ujio wake huyu nikasema huyu tayari anataka kutufunza uchawi.
Kwanza mimi nilijua anakuja kunikopa.
Alafu nitaka kumuuliza kwamba huyu Abu Jadawi anakupa ilizi? Akaniambia hakuna ilizi.
Hamna ilizi, hakuna kuchanjwa.
Yaani kuongea na aliye juu ya vyote ni
Anapiga tu ya kwake tayari mambo yanawaka. Sasa
ukipata mume nitashangaa mume utakayempata wa aina gani? Yaani sipati jibu.
umeanza kunikorofisha tena. Wewe mimi nami sitaki kuolewa.
Yaani ndoa zipo lakini sasa ya kwako itakuwa ni takalani mauta. Akhera upo, duniani unatafutwa.